Na pia kukutana na Jux, nilikutana naye nilikuwa studio kwa Raiza. Na pia kama hivyo ndo kashanipa gari, japokuwa sikae nalo sana, ila dereva ndo ananifuata kunipeleka kwenye sehemu za location na kunirudisha. Kasisimela.
Nani?
Kasisimela.
Asa Kasisimela uje kaja juzi afu naona katoa ngoma yake yupo mkoani huko. Kwa nini unatafuta bifu na mtu mbaya yuko? Kaja juzi bwana. Bwana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani au sio bwana? Na odha yako hapa ni Mo Flavor mwanzo mpaka mwisho. Nia TV imeitika. Na leo niko na kijana mdogo hivi lakini mwenye kitu chake ambacho tunahitaji kujua na tumemtimbia uswahilini kwake. Tutajua zaidi kama hapa ni wapi, au sio bwana? Kibampani ndo kama kawaida yetu. Tunakuja mtaani, tunapiga story na watu wenye vipaji tofauti tofauti. Kuna wengine inaweza unawafahamu lakini wengine huwafahamu. Utawafahamu ndani ya Nia TV imeitika. Mambo vipi?
Fresh tu.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Bwana, mjitambulishe kwanza, wewe wanakuita nani na vitu kama hivyo ili kwamba watu wajue sasa niko na nani hapa.
Hapa bwana uko na King D.
King D.
Yeah.
Bwana, hapa mtaani kwenu panaitwaje hapa?
Uzuri, uzuri.
Uzuri. Uzuri Tandale wapi?
Uzuri Madoto.
Ah, Uzuri Madoto.
Yeah.
Ah, okay. Unaishi vizuri lakini na watu hapa au ndio tayari mavimbo yashaanza kuwa mengi?
Hapa fresh tu, ni uzuri, yeah.
Okay. Ah, lakini mimi bwana, yote kwa yote kwamba tunaweza tukapiga stori nyingi lakini mojawapo ambayo imenishtua kidogo baada ya kuona kwamba tuseme unasambaza au habari ambayo inavuma kwamba wewe bwana una ukaribu sana na Jux. Umeona bwana, ambaye jamaa mwenye brand yake African Boy. Na wakati bado wewe ndio unaona kijana ambaye unachipukia na vitu kama hivyo. Japo ushatoa ngoma lakini kuna wasanii wengi, kwa nini wewe umepata ukaribu huo na amekusurprise vipi au labda kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikatokea mbeleni? Tupate story hapo, yani tangia umekutana, yani mmeanzaje mpaka mkakutana?
Yeah, niko ndio karibu sana na lebo ya African Boy, Jux. Na pia kukutana na Jux, nilikutana naye nilikuwa studio kwa Raiza.
Na yule wa Wasafi producer
Yeah. Yeah. Tulipale nilipokutana naye, nilikuwa naenda kupiga ngoma yangu moja na PK huyu, tulipelekwa na producer Mameni.
PK Mr Konki.
Yeah. Sasa ndo nikakutana naye, ndo akanipa namba yake, akasema dogo nitafute. Nikamtafuta, ndo kwenda tukaongea mengi, tukasaini na mikataba, ila ndo kukaa kambini siwezi kwa sababu bado niko kwenye process ya kumaliza shule.
Ah, sasa hivi uko form ngapi?
Form 4.
Form 4.
Yeah.
Ah, sema ujue vijana ambao alika lako kuna mtu kama D Voice. Unampata D Voice?
Yeah.
Unaonaje ule moto? Yani sasa ndio unataka kuja, unaonaje?
Moto anaendeleza vizuri, lakini ajue kabisa kwamba kuna moto mwingine upo huko chini. Yeah.
Sasa sawa, ule hapo unahangaika mambo ya shule, lakini mpaka sasa hivi hapa kuna vitu ambavyo anakukea, labda anakuangalizia au labda kipi ambacho mpaka sasa hivi unaweza kusema da, nimenufaika kutokana na Jux, japo hujaanza kutoa ngoma, lakini ambavyo vitu ambavyo Watanzania hapa hawavijui.
Nimenufaika naye kwa sababu sometimes unaweza kukosa hela kuingia studio, afu pia yeye ndo anakulipia kuingia studio kubwa, na pia ndo kama hivyo lazima atakuwa anakupata hela ya usafiri, na pia kama hivyo ndo kashanipa gari, japokuwa sikae nalo sana, ila dereva ndo ananifuata kunipeleka kwenye sehemu za location na kunirudisha.
Oh, kwa hiyo yeye ameclear na bado hajatangaza. Au Jux sana kwa kama Alikiba atangazi vitu vyake ongo.
Ni bado kwa sababu si bado niko shule. Yeah.
Okay, nilisikia hapa katika story kidogo umesema kwamba PK Mr Konki ulikuwa una collab naye. Hiyo mbona sijaiona kutoka au kwa nimekwaje kwaje wakati umesema ulikuwa unafanya naye collab?
Ni producer Mameni bado hajaiachia. Yeah.
Ah, yani kwamba ipo chini ya Mameni. Sasa mpango wa video labda mmesha shoot labda hata kama haijatoka labda audio.
Video bado ndio iko kwenye process.
Okay. Sasa unafanya project kama hizo na PK issue na nani? Kwa upande wa Jux anaweza kaziruhusu labda kwenye kutoa au labda anaona pia na yani unajua kuna ile hali ya ublandi. Kuna wasanii wengi tunaona kama Wasafi wakimchukua msanii basi unaona baadhi ya vitu vinasimama kama kutoa project, ma interviews na vitu kama hivyo. Kwako wewe imekaaje na kama mshasaini mpaka mkataba?
Kwa hiyo hapo ngoma yeye haijui. Yeah.
Na pia kama ngoma ambayo kufanya collab lazima itamhusisha yeye kwa sababu nimesaini naye mkataba.
Kwa lazima yeye aijue.
Lazima ijue ya.
Oh, okay. Unadhani kipi ambacho Jux labda alikwambia ambacho unadhani kikubwa sana umekizingatia mpaka sasa hivi?
Nidhamu.
Nidhamu.
Yeah.
Oh, yani ndio kitu kikubwa ambacho amekwambia.
Yeah. Ukiwa na nidhamu lazima utatoboa kila sehemu.
Okay. Unajiona wapi? Yaani unajiona wapi yani katika safari yako ya muziki?
Anajiona bado sawa sijafika, lakini ndo napoendea huko huko mbele.
Sasa wewe umeimba collab na PK. PK unajua mimi najua nyimbo zake ni zile za kukimbia. Sasa wewe Jux anaweza kaelewa kweli muziki huo umeimba yule yani imekaje kaje yani?
Ile ilikuwa ni laza, sio bakola. Yeah.
Ah, ilikuwa ni laza. Ah, bwana we. Inaitwaje wimbo labda jina tu?
Maisha mtaani.
Maisha mtaani. Ah, umezungumzia Uswahilini na vitu kama hivyo eh. Okay, sasa hivi tunaona tunzo au sio bwana eh? Juzi tumetoka kutoka hapo watu wamechukua pia mziki wa Singeli japo unaanza kukua kwa baadhi ya wasanii wanaanza kushiriki, lakini wengi wamekuwa kama wakibeza, mfano hapo wakina Bala MC na vitu kama hivyo. Ya, upande wako wewe labda katika kujisajili BASATA na kujiunga katika tunzo, yani umekaje kaje na unachukuliaje labda serikali kiujumla katika kusupport mziki wenu wa Singeli?
Kujisajili BASATA niko kwenye process, lakini kwenye kugombea tunzo ni bado kwanza. Yeah.
Msanii gani ambaye unamkubali wa Singeli?
Wasengeli ni Sholo Mwamba tu.
Sholo Mwamba.
Yeah.
Kwa nini Sholo Mwamba? Na asingekuwa labda Meja Kunta, asingekuwa labda sijui nani kwa Dulla Makabila, kwa nini yani Sholo Mwamba?
Kwa sababu tunakutana nao sana studio, pia tunafanya mazoezi yote kwa pamoja.
Oh. Okay. Katika wewe level yako jinsi ambayo unajiona labda ndio japo unachipukia, lakini lazima kuna msanii ambaye da unaona ni huyu yani siku moja yani unajua yani kama ninaweza nikawa na ushindani naye na vitu kama hivyo ambao ni rika lako wewe katika muziki wa Singeli, yani unahisi kwamba ule lazima nitakuja labda nitakuwa na ushindani naye labda nitamfunika nitamzidi ambao unamuona yani, afu rika lako wewe.
Lika langu mimi Kasisimela.
Nani?
Kasisimela.
Asa Kasisima uje kaja juzi afu naona katoa ngoma yake yupo mkoani huko. Kwa nini unatafuta bifu na mtu mbaya yuko kaja juzi bwana. Iso.
Kwa sababu hata mwenyewe aliomba bato na mimi Magic FM kwenye kibati cha Uruguay.
Ah, mlipiga bato.
Bado hatujapiga, ila tuko kwenye process ya kupiga bato.
Ah, wewe utamweza jamaa yule.
Kwa nini sasa nisimweze? Kwa lipi yani nisimweze?
Okay, kitu gani kinakuchukiza katika muziki wa Singeli? Yaani la ukiona lakini unaona yani haiko sawa hii.
Kinachonichukiza mimi dharau bwana. Unajua naenda kwenye studio afu producer anakuweka kama dharau fulani hivi, kwa nakuwa sio mtindo ule.
Ah, ni maproducer wanazingua. Maproducer gani labda hivi aisha kuleta miausho?
Autolani, Bafisari.
Autolani yule DJ ambaye ni wa EFM.
Yeah.
Wote dharau kivipi?
Yule alikimbia na hela yangu bwana. Kimbia na hela yangu hajafanya kazi. Yani alifanya ngoma moja tu Kipenzi, ila ngoma nyingine akakimbia na muziki wenyewe. Yeah.
Lakini ni DJ mkubwa, yani tupe kidogo story kidogo kwa sababu Autolani ni DJ mkubwa, anawezaje sana kimbia na hela wakati yeye ana brand yake na vitu kama hivyo? Au ulimzinguana labda ulimkwaza?
Hamna, hajazingua. So unajua producer anaweza kama studio afu akupi taarifa. Sasa hiyo si ndo mtindo kukimbia na nyimbo. Kimpigia simu hapatikani.
Ah. Okay, amehama studio tuseme, yani studio yake kahamisha.
Na usijui kama amea wapi.
Ah, hilo ni pigo hilo bwana. Na ipo katika kumbukumbu yako uongo.
Hilo ni pigo kweli hilo.
Cha mwisho, unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Nia TV wanakutazama hivi sasa? Au sio bwana wanakupata katika mitandao ya kijamii na kipi wategemee kutoka kwako? Cha mwisho, hii ni nafasi yako kuongea na wana Nia TV.
Mimi bwana, watu wa Nia TV na mashabiki pia naambia wakae mkao wa kula. Ngoma ndo kama hivyo zinakuja kibao. Na pia mimi mtandao wa YouTube King D, Instagram King D, TikTok King D, Facebook King D. Vyote mitandao yote kasoro Boomplay tu ambao niko kwenye process nayo kufungua. Yeah.
Ai bwana, shukrani sana, umetisha sana.
Shukrani baba.
Bwana, huyo ndo alikuwa King D, au sio bwana? Ni msanii wa Singeli ambaye anachipukia. Na lengo kubwa bwana, kutokana na sintofahamu zilizokuwa zimetokea kwamba yeye kuwa African Boy na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimekuja kuchukua data zake zote kabisa na kuweza kumjua. Nadhani umeenjoy. Kama kuna mengi ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusiana na King D, umeyajua. Kama Kuna baadhi ya vitu ambavyo labda sijavidokeza, basi nadhani next time tutafuta tupige naye story moja mbili tatu, au vipi bwana? Na uzako ilikuwa ni Mo Flavor, ni ya TV imeitika. Hii ilikuwa ni Kibampani, au sio bwana? Tukutane next time. Ciao.